Wamepita na wengine wameanzisha dini zao, wameanzisha dini zao, wameanzisha imani zao, lakini hawakukirimiwa jina kama la Yesu. Kama unanielewa itikia amen. Alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Endelea, bado mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu, sio kwa jina la babu yako. Maana yake hilo jina linazidi umaskini tulionao, hilo jina linazidi kansa, hilo jina linazidi typhoid. Typhoid ikiliona hilo jina inapiga magoti mbele zake, maana liko juu ya majina yote. Kama unanielewa itika amen. Kama unanielewa itika amen. Yesu, wachawi wanaondoka. Ni jina alilokirimiwa Yesu, ambalo kwao tumeokolewa, ambalo kwao tunaitwa watoto wa Mungu. Kama unanielewa mpigie Yesu makofi na itika amen. Alivishwa jina bora kupita malaika. Jina ndilo tunaloliabudu, kwalo tunaokolewa, kwalo tunalindwa, kwalo tunaponywa, kwalo tunalishwa, kwalo tunatunzwa, kwalo tunapiganiwa vita. Kama unanielewa sema amen. My good God. Hili jina ni la nani? Kati hauna dawa ndani, usisahau na jina la Yesu. Kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6, Petro anawaambia yule kiwete, anamwambia tutazame sisi hatuna pesa wala dhahabu, hatuna fedha mfukoni, lakini tulichonacho ndicho hiki tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Kumbe unaweza usiwe na pesa, lakini ukiwa na jina la Yesu umepata majibu ya unachokihitaji. Wanafunzi linda, hilo jina linaweza likakulinda. Kama yale maji yanaweza kukulinda, hilo jina linaweza likakulinda. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaanza kusema Mungu wa mtume linaokoa, jina la Yesu linaokoa. My God, linaokoa. Tumeona waganga wanaachia watu kule. Amina. Wachawi wanaachia watu kule. Tumeona watu walikuwa wamefungwa, watoto wanalia usiku, wanapona